Bwana, hii ni Data Sports na mimi naitwa Nicholas John, lakini niko na mwamba huyo hapa, huyo mzee wa data. Ukimwona tu unajua data zipo. Mambo vipi?
Aisee, Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Mimi mzima.
Bwana, safi kabisa.
Safi, hofu kwako.
Data zipo.
Kadri Allah anavyotujalia zipo. Yeah.
Watu wanajua labda kuna wakati matilio yanaondoka afu anarudi tena.
Of course huwa inatokea hivyo. Lakini kimsingi ni passion. Kitu kama unakipenda inakuwa rahisi kukumbuka.
Okay, sawa. Bwana, tumekutana hapa tena kwa ajili ya kutazama mchezo wa Young Africans dhidi ya Ruvu Shooting. Masaa machache yamebaki kuelekea kwenye huo mchezo. Mimi sina la kuongea, watu washazoea tu, napewa maiki tunapata data mbili tatu kuelekea kwenye huo mchezo. Kiufundi ni mchezo wa aina gani Mbwaduke?
Kiukweli manake hapo tutaangalia kwenye makaratasi.
Ndio.
Uwanjani ndo watatupa vitu halisi, kwa sababu mchezo wa soka huwezi ukatabiri kwa 100% siku zote.
Ndio.
Kila mabenchi ya ufundi ya pande zote yanajua yakafanye nini pindi unapokwenda uwanjani. Kwa hiyo unaweza ukazungumza hivi mambo yakawa tofauti. Kwa hiyo huwezi ukaipa timu moja 100%. Lakini kwenye makaratasi Yanga wako vizuri zaidi. Wana nafasi kubwa ya kufanya vizuri leo kwa sababu kumbuka hizi timu ziko katika ncha mbili tofauti.
Okay.
Tunasema kwenye opposite extreme points. Extreme ni kwenye ncha kabisa, kwa sababu Yanga wanaongoza ligi kuu ya Tanzania bara.
Ndio.
Baada ya mechi 20 hizi wana pointi 53. Wana mabao 38, wameruhusu mabao 10. Kwa hiyo Yanga ni timu ya pili kwa kufunga mabao mengi baada ya Simba yenye mabao 50, yenyewe na mabao 38.
Okay.
Lakini Yanga ndio timu iliyoruhusu mabao machache kuliko timu zote 16 za ligi kuu Tanzania bara katika msimu unaoendelea.
Machache kweli kweli ya kufungwa. Ndio.
Maana yake ni kwamba wana ukuta mgumu zaidi. Wanacheza dhidi ya nani? Wanacheza dhidi ya Ruvu Shooting.
Ruvu Shooting.
Ruvu Shooting ndio timu iko mkiani kabisa. Ndio maana nikasema ncha mbili tofauti.
Ndio.
Ruvu Shooting ni timu ya 16 katika timu 16 za ligi kuu.
Okay.
Yanga timu ya kwanza, Ruvu Shooting timu ya 16.
Ndio.
Ruvu Shooting ndio timu inayoongoza kwa kufunga mabao machache dhidi ya wapinzani. Yaani wakiwa tayari wameshacheza mechi 20, wamefunga mabao 10 tu.
Ndio.
Wakati Yanga nimekwambia wana mabao 38. Kwa hiyo unaona huo tofauti huo. Lakini sio hilo tu, katika usajili uliofanywa hivi dirisha dogo unazidi kuiongezea makali Yanga.
Yes.
Yanga wamemsajili Kennedy Musonda Mzambia. Yanga wamemsajili Mamadou Doumbia na sajili nyingine, lakini hapa nimewataja tu kwa haraka haraka. Lakini ukienda kwa mfano mpaka sasa hivi tunaposema mabao 38, Yanga top scorer wa ligi kuu mpaka sasa tunaposema ni Fiston Kalala Mayele, ana mabao 15.
Yes. Mayele. Ndio.
Msimu uliopita mechi zote 30 za ligi alifunga mabao 16.
Okay.
Leo hii mechi 20 zimechezwa, ana mabao mangapi? 15. Mayele huyu huyu ndiye tunaweza kusema kwa data nilizonazo mimi na tafiti zangu ndogo nilizofanya kwa wachezaji wanaoongoza kwa kufunga mabao, ndiye anayeongoza kufanya majaribio mengi ya kupiga mashuti langoni mwa wapinzani.
Ndio.
Kabla mechi iliyopita walioshinda 1-0 dhidi ya Ihefu, na yeye ndo alikuwa mfungaji, Mayele alikuwa amecheza dakika 1327 kabla ya mechi na Ihefu.
Ndio, kabla ya mechi na EF. Okay.
Katika dakika 1327, maana ukijumlisha na Ihefu utapata dakika 1417 jumla.
Ndio.
Lakini sijumlishi na Ihefu kwa sababu sina records za shots ambazo nataka nikupe.
Okay.
Kufikia mechi ya 19 dakika 1327 Mayele alikuwa amepiga mashuti 48 kuelekea wapinzani. Katika mashuti ya 48 mengi ameyapiga langoni mwa wapinzani ambao ni mashuti 25, 23 off target.
Ndio.
Kwa hiyo utaona kwamba katika mashuti hayo 25 aliyopiga 15 ni mabao. Lakini pia ametoa assist 2. Kwa hiyo unaona na mchango wa mabao 17 kati ya yale 38 ya timu.
Okay.
Ni performance ya kiwango cha juu cha mchango wa mabao. Kwa sababu ukiangalia hapo anayemfuatia kwenye mabao kwa ligi nzima ni Moses Phiri wa Simba.
Ndio.
Watazamaji wako sishangae nasema Piri, wengine watashtuka.
Yes.
Kwa Zambia inatamkwa Piri, kwa Bongo tunaita Firi, lakini ni Piri wenyewe wanatamka wa Zambia.
Washazoea kumuita Moses Phiri Bongo hapa.
Sasa Moses Phiri dakika 1443 mpaka anakuwa injured, anaumia.
Ndio.
Dakika 1443 amefunga mabao 10, assist 2, ameapia katika mechi 17. Ndo anayemfuatia Mayele ambaye Mayele amecheza mpaka kabla mechi hiyo nilokuambia ya dhidi ya Ihefu. Amecheza dakika 1327 mabao 14, lakini na Ihefu akaongeza la 15. Phiri dakika 1443 amepiga mashuti 20 on target, mashuti 24 off target.
Ndio.
Jumla amepiga mashuti 44, ameifungia Simba mabao 10, lakini ametoa assist 2 katika kuonekana kwake katika mechi 17. Ambayo ukiangalia hapo kuna kitu intershooting accuracy, kupiga mashuti ya kulenga lango. Pili, maana hapo 20 katika mashuti 44 ni asilimia 45. Yaani kuonyesha kwamba anayemfuatia Mayele kutoka Piri, yani kuonyesha kwamba mabao 15 aliyokuwa nayo Mayele ni mengi, anayemfuatia na mabao 9, Boko ana 9, lakini Dibazonki za ukichanganya na alofungia Simba 5 na Geita Gold 4 ana mabao 9. Sasa huyu Mayele huyu ndo anaenda kumkabili Ruvu Shooting. Na Mayele katika ligi amecheza mechi 18. Yanga amecheza mechi 20. Yeye amecheza mechi 18. Kwa dakika hizo 1417 ana mabao 15 tayari. Aenda kumbana na Ruvu Shooting ambayo yenyewe haifungi mabao mengi na mabao 10 katika mechi 20. Lakini story ya kuvutia kidogo kwa Ruvu Shooting, wapo mkiani, wana mabao 10 tu, lakini si miongoni mwa timu zilizofungwa mabao mengi sana katika ligi. Angalia timu zilizofungwa mabao mengi sana, Mbeya City amefungwa mabao 32, Mtibwa Sugar mabao 31, si umeshaona? Na wapo wengine wamefungwa mabao zaidi hayo, mfano Polisi, Tanzania Prisons wamefungwa mabao 30, lakini Ruvu Shooting wako mkiani wamefungwa mabao 23 tu. Sasa ndo wanaenda kukabiliana na Yanga, na mara ya mwisho walipokutana pale kwa Mkapa matokeo yalikuwa 2-1, lakini miongoni mwa mechi ambazo Yanga walishinda kwa jasho. Haikuwa rahisi hivyo, kwa sababu walikuja na mpango kazi wao katika mechi ya kwanza kwa Mkapa ambao Yanga uliowezesha kumiliki sana mpira, lakini kwenye kutumbukiza wavuni haikuwa kazi rahisi. Mwishowe walishinda Yanga 2-1. Lakini na bao lao nakumbuka alifunga kuna mwamba anaitwa Roland Msonjo, mpira wa kutenga, ilikuwa kona akafunga. Sasa wanakutana tena leo hii katika mechi nyingine ya mzunguko wa pili. Itakuwa vipi? Maana itakuwa mechi ya kuvutia sana. Lakini Yanga wana ongezeko lingine, nimekutajia Kennedy Musonda, ametoka Zambia. Musonda anakuja nchini akiwa kule mpaka sasa anaongoza kwa ufungaji mabao. Yaani tayari ameshakuwa katika ligi kuu Tanzania bara, ligi namba 9 kwa ubora barani Afrika, lakini ligi kuu ya Zambia ambayo ni namba 4 kwa namba 14 kwa ubora barani Afrika, yeye bado anaongoza kule, japo hayupo. Kule alicheza mechi 17 kati ya 18 za timu yake ya Power Dynamos inayoongoza ligi ya Zambia ikiwa na pointi 36, imefunga magoli 24. Yeye kule kafunga mabao 11. Mabao 11 katika mabao 24, maana yake hapo ni mchango wake wa mabao katika klabu yake aliyotoka ya Power Dynamos ni almost, ni karibu asilimia 46. Sasa kiwango kile kile alichokuwa amekionyesha akiwa Power Dynamos, akiwa anaongoza kwa upachikaji mabao, akija akakionyesha Yanga, maana yake ni tatizo lingine kwa mabeki wa Ruvu Shooting. Kwa hiyo hapa huu ndo mtihani walionao Ruvu Shooting. Lakini Ruvu Shooting sio kwamba wako bure bure tu, nao wanayo ya kujivunia. Wanao uwezo wa kuwatumia washambuliaji wao wenye kasi. Hapa nazungumzia mtu kama Shabani Msala, si ndio? Abdulkasim Suleiman, sawa eh? Ambao ufungaji haujaendelea vizuri mpaka sasa, lakini wanaweza wakafanya lolote pia, hasa wanapocheza na timu kubwa ambazo zipo juu kwenye msimamo kule, ikiwamo Yanga ambayo inaongoza. Tuliona katika mzunguko wa kwanza, nimekwambia Yanga walifanya kazi ya ziada kutumia ubora wa mchezaji mmoja mmoja walionao kuwazidi Ruvu Shooting na kushinda 2-1. Haikuwa mechi rahisi. Sasa haitashangaza leo hii pia wakakumbana na kikwazo hicho hicho. Kwenye makaratasi Yanga wanashinda kabisa, kwa sababu hapo kwenye kiwango sana, huwa wanamiliki mpira sana, wana safu ya ushambuliaji wao iko juu sana. Mwalimu ameongezewa options. Kama hivi nakutajia Kennedy Musonda anaweza kaamua waanzishe wote wawili na Mayele, lakini kuna dogo Clement Mzize kila akipata nafasi amekuwa akionyesha kiwango, lakini anaweza kaamua akachezesha mchezaji nani striker mmoja, lakini huku pembeni huku ana utajiri, kuna kina Kisinda, kina Moloko, Faridi Musa wakati mwingine anakuwa kwa katikati au vinginevyo, kuna kina Aziz Ki, si ndio? Lakini kuna Morrison, maki ni mchezaji wao, mambo kama anacheza chezi hiyo ni issue yao, lakini yumo katika orodha ya wachezaji wao. Kwa hiyo na mabeki wa wanapana wanapiga crosses, nazungumzia kina Juma Shabani, kina Kibwana Shomari, Lomalisa Lomalisa wa katikati, kina Aucho, kuwataja ni wengi wengi, wote wakipata nafasi wanao uwezo wa kuletea madhara Ruvu Shooting. Lakini kingine kinachomwongezea hamasa mtu kama Mayele, mpaka sasa amecheza mechi rasmi za michuano za Yanga 24 amefunga mabao 22. Sasa yes, kwa sababu kumbuka kwenye ligi amecheza mechi 18 nimekwambia. Yanga amecheza mechi 20. Lakini mpaka kufikia leo Mayele amecheza mechi 18. Ana mabao mangapi? Kwenye Champions League kabla hajatolewa na Al Hilal Omdurman, mechi za home and away alifunga goli moja. Ngapi? 16. Sawa. Mechi ya dhidi ya Zalan ile ya kwanza wamecheza mechi mbili zile, Yanga alifunga mabao 9. 6 kafunga yeye. 6 jumlisha na 16 na kwa mangapi? 22. Mechi mbili dhidi ya Club Africain home and away hakufunga. Kwa hiyo jumla mechi hapo utaona 24, yani 18 jumlisha 4 za Champions League 22, jumlisha 2 za kombe la shirikisho 24. Kafunga mabao 22. Ukiweka katika vigezo vya kuangalia kiashiria kimojawapo cha mshambuliaji wa kiwango cha dunia, yeye anaangukia hapo, kwa sababu unachukua 22 katika 24 utapata 0.92 plus. Nakumbuka mshambuliaji ukichukua magoli aliyofunga ukigawanya kwa idadi ya mechi alizocheza, ukipata 0.5 tunasema ni mshambuliaji bora. Ukipata 0.75 kwenda juu tunasema huyu ni mshambuliaji wa kiwango cha dunia, world class striker. Sasa Mayele ana mabao 22 kwa ujumla katika mabao katika mechi 24, ukigawanya hapo kwenye calculator yako utapata 0.92 na decimals nyingine. Maana yake ni zaidi hata kile kigezo cha chini cha kusema huyu ni mshambuliaji wa kiwango cha dunia, kwa sababu 0.75 yeye ana 0.92. Hii ndo ambacho tunaona ni kama zimwi kwa backline ya Ruvu Shooting. Nimesema Ruvu Shooting hawaruhusu mabao mengi, sijui kesho, kwa sababu wameruhusu mabao 23. Unajua timu iliyoruhusu mabao machache sana ni Yanga, ameruhusu mabao 10. Inayofuatia ni Simba, imeruhusu mabao 12. Inayofuatia Singida Big Stars imeruhusu mabao 15. Inayofuatia Azam mabao 20. Kuna timu nyingine pia imeruhusu mabao 20. Lakini kutoka hapo zinakuja timu iliyoruhusu mabao 23 ambao ni Ruvu Shooting, japokuwa iko mkiani. Kwa hiyo sijui kesho itakuwa vipi. Kina Michael Aidan beki yule wa nani wa Ruvu Shooting na wenzake katika kukabiliana na safu hii ya ushambuliaji tishio ya Yanga ikiongozwa na Fiston Kalala Mayele.
Sawa, Mbwaduke, tumezungumza Young Africans, tumetazama ubora na wachezaji wake. Mimi napenda pia tuizungumzie bwana na Ruvu Shooting. Ruvu Shooting ubora wao hasa pia uko wapi? Young Africa wanatakiwa wawe makini kuidhibiti Ruvu Shooting kwenye maeneo yapi? Maana hayo maeneo huenda kama yataachwa yanaweza pia kaleta shida kwenye upande wa Yanga.
Niligusia kidogo wakati tunazungumza hapa kwa ujumla. Wao si nimekutajia hizi takwimu. Maana yake wazuri katika kuwa wengi nyuma lango lao, na ndio maana wameruhusu mabao machache. Nimekwambia wameruhusu mabao 23. Mengi kulinganisha na Yanga, lakini machache kulinganisha na msimamo kwa ujumla. Nimekutajia mpaka orodha klabu gani zimefungwa mabao machache na wenyewe wameruhusu mabao 23. Kwa hiyo hapo unaona kabisa kwenye tarakimu, hata kama hujaona uwanjani, wazuri katika kuzuia. Maana yake wakiwa wazuri katika kuzuia, haya mabao 10 wanayapataje? Mipira ya kushtukiza, hawana njia nyingine, kwa sababu hawawezi wakapishana na Yanga, japokuwa nao wana safu nzuri tu ya kiungo, lakini sio ya kushindana na Yanga obvious. Kwa hiyo ambacho wanaweza wakakifanya kinaweza ikatokea ikibidi ni hiyo hiyo sifa ya timu inapocheza na timu wanaiona ni ina kiwango bora kwa muda huu. Mabenchi ya ufundi wa mbinu mojawapo ni kupaki basi. Kupaki basi upige mipira mirefu. Yaani hiyo ndio njia maarufu inatumika pindi unapocheza na mpinzani aliyekuzidi. Huwezi kupishana naye. Ukipishana naye utakosa mengi. Utakosa possession, maana utampa ujiko, yeye watazigonga sana. Yaani kina Aziz Ki, kina Moloko, kina kama Kisinda akicheza, kina Faridi Musa huwa ana move na mpira utafikiri PlayStation, kina Romalisa Jise huwa anapanda mbele utafikiri winga, kina Juma Shabani au Kibwana Shomari, kina Bangala, kina wanao wengi Yanga kuwataja. Lakini Yanga unajua kabisa wana advantage, huwa wana wachezaji wengi mechi inapoanza. Kwa sababu gani? Kipa wao ni aina ya magolikipa wa kisasa, ni sweeper. Kwa hiyo wakianza tu pale, mifumo mingi tunayosema hii, kwa mfano Yanga ni 4-2-3-1, yani 4-2-3-1. Jumla hapo wachezaji unapata ngapi? 10. Kipa huwa hahesabiwi. Lakini kwa Yanga wakianza tu mechi wao wanaanza na wachezaji 11 kwa sababu kipa huwa kama ni mchezaji. Sasa kwa hiyo Ruvu Shooting siwaoni kama watatumia namna nyingine ya kutafuta nafuu kwa Yanga isipokuwa ni kuzuia zaidi, washambulie kwa kushtukiza kama walivyofanya katika mechi ya awali kwa Mkapa, wakafungwa 2-1.
Kwa sababu kwa kiwango cha Yanga ulitarajia labda wafunge mabao mengi, hapana, walifungwa 2-1. Sasa huenda na leo mbinu ikawa hiyo hiyo, unacheza na Yanga unajikuta wewe ni inferior, ni dhaifu katika kufunga. Na mabao 10 ligi nzima wewe ndio timu ulofunga mabao machache, mabao 10. Si ndio? Anayefuatia tu kakuzidi mabao 4 kwa kufunga machache, yani Dodoma Jiji kafunga mabao 14. Kwa hiyo we yani kabla hizi hesabu lakini nazokupa za Dodoma Jiji ni kabla ya Simba, yale matokeo ya Simba. Kwa hiyo uwezi ukajilipua kwa kutafutana nao Yanga, kupishana nao. Kwa vyovyote vile natarajia watakuwa wanajilinda zaidi na kutegemea mipira mirefu, wapate watu wenye kasi kama hao viungo kina Shabani Msala kasi anayo, lakini kina Balkasim wanaweza wakafanya ili yasiyotarajiwa na kuistopisha Yanga, lakini vinginevyo wakifanya tofauti huenda Yanga wakifikisha pointi 56 na kuendelea ku maintain sasa hivi, kwa sababu Yanga wana performance ya 88%. Ukichukua kuanzia tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2020 walipocheza dhidi ya Azam na kufungwa 1-0 kwa bao la Prince Dube, mpaka sasa ni mechi washacheza 57. Katika 57 hizi wameshinda 44, sare 12, wamefungwa moja ile ya Ihefu ya sio hii iliyopita, ni ya round ya mzunguko wa kwanza. I mean ile walocheza kabla ya kuja kurudiana tena raundi ya kwanza ya ligi. Wakiwa na mabao 98 wameruhusu mabao 22. Sasa ni kiwango cha juu mno hicho. Wakiendeleza hivi kuna uwezekano wakaendelea kupata pointi nyingi, na mpaka sasa performance yao ni 88% kwa sababu wana pointi 53 kati ya pointi 60 ambazo walipaswa kuzipata kama wangeshinda mechi zote zile 20. Yeah.
Sawa Ramadhani Mbwaduke, mimi nikushukuru sana, lakini kabla ya kwenda kushuhudia mchezo wenyewe, wewe kete yako unaisukuma wapi moja kwa moja? Yanga tumewazungumza vizuri kweli kweli, umewapa nafasi kubwa, bado hata kete yako unasukuma kwao, ama kete kwa jinsi unavyoona mchezo unaweza ukasukuma kwa Ruvu Shooting?
Kwa maelezo niliyotoa, kwa data nilizotoa na ulivyonisikia, nitamtaja nani zaidi Yanga, isipokuwa simpi 100%.
Ndio. Kule kule unabaki zaidi Yanga. Ndio.
Soka hata siku moja uweze ukampa timu moja ushinde 100% mpaka mechi ichezwe.
Okay.
Mifano iko mingi, kama ukitaka nitakutajia kama muda wako unakuruhusu wa Data Sports.
Yes.
Ukitaka nitakupa
Tutapiga tena story wakati mwingine.
inshallah, lakini nakutajia tu Morocco. Hakuna aliyetarajia wangeifunga Spain, wangeifunga Ureno, wangeifunga Canada, wangefika mpaka nusu finali ya kombe la dunia hivi karibuni tu. Kwa hiyo ni somo kwamba mechi mpaka ichezwe. Ikishachezwa ndio unaweza kusema timu moja imepata 100 100, lakini kabla ya kuchezwa, leo muda hujafika kucheza, ni kwamba Yanga wana nafasi kubwa, pengine nawapa zaidi ya 90% ya kushinda kutokana na kikosi chao imara na kiwango walichonacho kwa sasa na njaa yao ya kutaka kuelekea kutoa ubingwa kwa mara nyingine tena, ili wadumishe rekodi ya msimu uliopita ambao walichukua mataji yote makubwa nchini. Sasa na hili pengine tamaa itazidi zaidi kwa kuendeleza kiwango na kushinda mechi kama ya leo, lakini siwapi 100, ila nawapa nafasi kubwa ya kushinda Yanga.
Mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke.
Nami pia nakushukuru, na siku nyingine unakaribishwa kwangu, wala haina shida.
Data zipo?
Kama kawaida, kadri Mwenyezi Mungu atakavyojalia tutaendelea kuzitoa, kuleta staili mpya ya kutoa maoni kwa kujustify, kwa kutoa uthibitisho wa takwimu kadri itakavyowezekana.
Sawa. Wanaita kidata data zaidi. Mimi naitwa Nicholas John, huyo ni Ramadhani Mbwaduke. Dakika chache kama si masaa machache yalobakia tukashuhudia mtarangi kati ya Young Africans na Ruvu Shooting. Mambo mengi yamezungumzwa kwenye makaratasi. Young Africans ana nafasi kubwa ya kupata matokeo. Mbwaduke alianza kuwasifia kwenye makaratasi, lakini pia data zikazungumza, na mwisho wa siku kete yake amesogeza huko huko kwa Young Africans. Mimi ni nani niwapinge? Tusubiri kuona dakika 90 za mchezo huu zitakuja na majibu gani. Tukutane tena wakati mwingine, lakini pia nikusii usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Bye bye.